Labda hii ni five way trafficking. Kuna serikali kuu, kuna serikali yani ambapo hiyo ndo wizara, kwamba bana wizara, yani serikali kuu, wizara, shirikisho, bodi ya ligi, vilabu. Alafu watu wa mwisho ndo mashabiki wa kupewa taarifa ya mwisho. TFF wamepata agizo kutoka wizarani, tunaomba labda mpeleke mchezo saa 1. Kimsingi hata kama wakiomba, manake ni agizo, mchezo uende saa 1. TFF
Hivi hauruhusiwi hivi kuhoji.
Unaruhusiwa kuhoji.
una uwezo wa kuhoji, lakini kuna namna ambavyo wakwambia hiyo sababu yako sisi hatujaiafiki, mchezo upigwe saa 1.
Una
Let's say walihoji, amemwagiza bodi ya ligi kwa sababu kimsingi TFF anamwagiza bodi ya ligi kwa sababu kimsingi bodi ya ligi ndio wenye mamlaka, ndio wanaoongoza ligi na ule mchezo ni wa kwao.
nani sasa kamwahidi? Okay, sawa.
Bana bodi wafikishie taarifa Simba na Yanga, mchezo utachezwa saa 1 usiku.
Sawa.
Kwa hiyo bodi anafikisha taarifa kwa wadau wake wale.
Sawa.
Sasa TFF wanasema tumesikitishwa kwa sababu, kwa nini walisikitishwa? Kwa sababu walifikisha taarifa kwa bodi na wanasema watoe maelezo kwa nini mchezo haukufanyika, kwa sababu walisema mchezo utachezwa saa 1.
Okay. Okay, niulize labda mimi Mkazuzu. Kuahirishwa huku wanako kuulizia TFF ni kuahirishwa kwa kwenda mpaka saa 1 ama kuahirishwa kwa mchezo mzima?
Kwa mchezo mzima wao walitoa taarifa mechi inapigwa saa 1, yani ni agizo ambalo limeenda kwa bodi ya ligi.
Kwa hiyo wenyewe wanasikitika kwa nini mchezo
Yani kuna mimi nakuelewa kwa maana ya kufuata hizo taratibu kushuka, lakini aliyekuja hadharani
Kwa protocol.
haikufuata protocol.
ni TFF. Kwa hiyo sisi yani TFF wangewajibishana huko, yani hii kutuambia sisi tunaagiza bodi, yani TFF wangepewa taarifa na bodi, TFF tena wakaja wao, kwa sababu kimsingi labda michezo ya ligi tunasema ukiangalia mara nyingi michezo mingi inayofanyika Dar es Salaam mingi huwa wakati mwingine labda inabebwa ama unaona inasimamiwa na TFF, si bodi kama
Na hakufuata protocol. Bodi ya ligi.
Sio bodi ya ligi, very true.
bodi. Lakini umeshaona yani TFF inakuwa mbele, bodi huwezi kuiona, DRFA wakati mwingine huwezi kuiona.
Na ndo
Lakini kama hivi, kwa sababu mfano jana wa ile taarifa ya mwanzo ambayo ndio Coutinho umekuja nayo kwamba ile ya mwanzo imetoka na shirikisho ikisema ni maagizo kutoka, wakati tulitegemea labda kwa sababu ni ya muda, ni bodi ya ligi, ingekuwa ni press ya bodi ya ligi, leo hii hakuna mtu angekuwa anazungumzia TFF.
nani aliitoa kabisa? Bodi ya ligi ndio. Na ndio hicho mimi nachouliza kwamba kama yani mimi sina shida na protocol, lakini kama protocol hazikufuatwa mwanzo, ndio maana nikauliza.
Kwa hiyo ziendelee kurukwa
Ukiwasha moto sasa hivi, wewe unategemea mimi nitakuja kujua ulipouanzia? Lazima uniambie, si ndio?
Very true.
Ndio maana nasema kama mwanzo hakufuata protocol, hii protocol inafuatwaje sasa hivi kwenye damage control?
Na ndio maana nikasema kosa pekee ambalo shirikisho wamelifanya, umesha delegate power kwa bodi. Maana yake aliyetakiwa kuja kuzungumza ni bodi ya ligi kupitia kwa CEO ama Karim Boimanda aje sasa kuzungumza. Clifford Mario Ndimbo alikuja kuzungumza baadaye. Lakini pia Coutinho, kiprotocol, ukishatoa press release inayofuata conference unaruhusiwa kuifanya.
Na press release haitoa nani?
Walitoa, shirikisho walitoa press release,
press. Alafu press bado akazungumza Ndimbo.
Bado tunaendelea hapo hapo. Bado akazungumza Ndimbo.
Ndimbo akaja kuzungumza.
Yaani sisi point yetu hatukatai unachokisema cha protocol. Tunachokisema ni kwamba alianzisha ni nani?
Shirikisho, yani
Aliyetoa
Na
alioanzisha ni wizara.
na bahati mbaya.
bahati mbaya bodi unayoizungumzia haina mamlaka hayo makubwa wewe unayoyazungumza.
No, aliyetoa taarifa.
Sasa ndo shida tukasema
Yaani bodi kwa maana ya hapa kwetu bado haina mamlaka hayo ambayo unayozungumza wewe.
ndo hiyo sasa.
Yani Mkazuzu umeleta topic nzuri sana. Bodi ya EPL, ligi kuu ya nchini England.
Mifano mbali sana.
No, hiyo unachosema uhuru wa bodi.
Hata Afrika Kusini tu hapo.
Bodi hata Afrika Kusini. Bodi ile inakuwa ile shirikisho linakuwa lina veto power tu kwenye kuchagua rais wa nini wa bodi ama kuamua nani anakuwa pale ili kuweza kuminimize zile athari, umenielewa? Lakini inapokuja kwenye utendaji wao ndo wanakuwa nini?